Ndio tunachokiangalia sasa hizi. Sababu kama wao wanasikia kwamba mabegi yao kwa wamezuiliwa karibia matano airport mpaka sasa hawajayapata. Haijalishi mabegi yana nini. Mbona mengine wamekabidhiwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba wao watu sasa hivi kila kona hawaaminiki. Kila wakienda wanaonekana bwaga bwaga hawaaminiki. Kwa lazima wakaguliwe. Kwa sababu mabegi inawezekana yasipewe mpaka mechi kisha watakabidhiwa mabegi yao na rudi nayo Dar es Salaam. Sasa kama ulienda nayo kwa ajili ya kazi maalum, sasa anazuiliwa airport kuna nini? Simba wametua kule siku inayofuata. Ulisikia wamezuiliwa hata miguu yao, sema bwana miguu tuikague, ulisikia walikaguliwa kule? Walipita na walienda kwenye hoteli ambayo wamejipangia kukaa na mpaka leo wanaendelea kuenjoy na wakifanya mazoezi, lakini wao tayari wamekutana na changamoto ya kukaa airport masaa 4. Sasa unakaa airport masaa 4 hujaondoka. Pale kuna magodoro pale ya kulala.
Lakini hizi ni changamoto ambazo timu za kigeni huwa zinapitia, hasa zikiwa zinaenda Uarabuni, kwamba mkifika airport mnaweza kama leo leko masaa 12 Nigeria, lakini nashangaa sisi hapa imekuwa kama kwenye nchi yetu imekuwa tofauti, kwamba timu zikienda kwenye mechi za Kiafrika hizi zinakuwa zinapata changamoto kama hiyo. Je, wewe unahisi hivi kusubirishwa kwa Yanga pale airport kukaa masaa mawili na karibia na nusu, wachezaji wanasubiri mabegi yao, vifaa mpaka sasa hivi wanasema vingine hawajavipata, hizi ni figisu tu. Je, ina afya kwa mpira wa Afrika?
Mpira wa Afrika hayo ndo maisha yake. Yaani ukiwa wewe bado unajitafuta lazima ukutane na hivyo vitu. Sidhani kama unaweza kwenda form 1 usiende kukutana na changamoto. Ukienda pale utakutana na wale wakubwa, lazima wakunyonyoe tu. Yaani hata uwe na ndevu pale utatumwa kazi ambayo sio kufanya wewe lazima ufanye. Tumepita humo tunapajua vizuri. Ukiingia form 1 lazima ukutane na wembe. Tena wembe wenyewe ule ambaye ushanyolea watu 10 ndio unaenda kunyolewa wewe na lazima ukutane nao. Kwa hiyo hiki ni kipindi chao cha kupitia. Ndio maana nimeuliza wote tumeenda Algeria. Umesikia Simba wamepata hiyo changamoto ya kusubirishwa airport?
Wao wanasema kama hizi zinaweza kuwa ni figisu kwa upande wenu, hamtaki aweza kupata ushindi kule, kwa sababu kwa Algeria ya Simba ana rekodi ya kupata matokeo kule, lakini wewe rekodi ya kupata matokeo hauna.
Sasa kama ndio hivyo, kwa hiyo Simba manake wanaonekana underground Algeria.
Ya, kwa sababu USM Alger alifungwa pale finali 1-0 na Yanga.
Kwa hiyo ndio sababu ya kuzuiliwa airport. Si ndio sababu ya kuzuiliwa airport?
Na ukubwa wa mashindano pia wenyewe wanajitetea wanasema hivyo.
Ukubwa wa mashindano sio tija. Yeye alikuwa kwenye poti namba 2. El Hilal alikuwa kwenye poti namba ngapi? Si namba 3. Lakini leo El Hilal yuko kwenye poti, anaongoza kundi. TP Mazembe alikuwa namba 1 kwenye poti namba 1, yuko nafasi ya 3 huko. Kwa hiyo binafsi hiyo sio tija. Yaani hata klabu bingwa wauni wapo vile vile. Kwa hiyo binafsi sidhani kuniambia kwamba wapo klabu bingwa basi wote bora waliokuwa kule. Kwa hiyo wauni kule wapo. Kwa hiyo wao wanaonekana ni wauni na ndio maana wamezuiliwa airport kukaguliwa. Na sio hapo tu. Kila kona atakapokwenda hata kwenye nchi hii sasa hivi wanakaguliwa au juu hiyo. Kenda uwanjani mashabiki wao nguli wote wanakaguliwa kabla kuingia uwanjani kwa sababu washaonekana wao ni watu ambao wanapenda vitu vya nyuma kama kauli yao inavyosema nyuma mwiko, lakini wao nyuma ndio wanakopenda. Kwa hiyo wamefika airport wameambia mabegi yenu yaacheni nyuma. Nyie tangulieni mabegi yatawafuata. Kwa hiyo ni kawaida kwao kwa sababu hata walivyoenda Nigeria walizuiliwa. Manara si alirusha ngumi au umesahau? Mwaka wa kwanza na Rivers United wanapigwa chuma moja hapa, wanaenda Nigeria wamekutana na nini? Manara kadumu Simba zaidi ya miaka 7, aliwahi kurusha ngumi na alisafiri na Simba sehemu mbalimbali. Kwa nini akarusha ngumi Nigeria? Kwani Simba hakusafiri kwenda Nigeria? Na ndo wa kwanza kusafiri kwenda Nigeria. Walicheza na Plateau pale. Tuliwafunga goli moja. Lakini uliona Simba walizuiliwa kule. Walifanya vigisu ambao wanazuiliwa. Wakituzuiliwa airport, lakini wao wamezuiliwa na hata vyumbani wamezimiwa taa. Sasa wewe vyumba mnazimiwa taa na maana hata generator hamna. Maana yake walionekana kwamba wao ni wauni wakakutana na wauni wenzao. Ni timu ambaye haiaminiki na ndio maana kila anapokwenda anafanyiwa figisu. Maana nimeuliza wote tumeenda Algeria. Kwa nini Simba wasizuiliwe? Wao kwa sababu wao wameshinda pale dhidi ya USM Alger. Hiyo sio sababu. Kwa sababu Nigeria kule walimfunga nani? Mpaka waende kule nao wafanywe figisu. Maana ndio sehemu ya kwanza. Kwa hiyo inaonekana hii timu haiaminiki, ni timu ya wauni. Kwa hiyo ikifika kule lazima ifanywe vitu kama hivyo, ikaguliwe. Muuni siku zote haaminiki kokote pa. Hata wazazi wake muuni hawamuamini. Lazima wawe makini nayo. Kwa hiyo binafsi kufanyiwa hilo jambo kwao sio kawaida. Ni jambo ambalo sisi tunaona sawa tu kwa sababu wao washazoea mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo acha wakaguliwe. Lakini kwa Simba ni timu ya mpira inajulikana. Na sisi ndo tuna takwimu nzuri ya kuzitoa timu kutoka Algeria. Wao walishinda pale Algeria. Walirudi na nini? Walirudi na kombe, walirudi na mikufu.
Walifanyiwa figisu, walipigwa mabomu walisema.
Wamepigwa mabomu. Kuna mtu alirudi hapa, kuna sehemu kaungua. Kama walipigwa na mabomu. Si wamerudi wakiwa salama na mikufu wamepeleka Ikulu. Yaani wao binafsi wamekula kile walichokipanda. Ndio walichokula. Wewe unaweza kula urefu nje ya kamba yako, utakula urefu wa kamba yako. Kwa hiyo kile walichokipanda ndio walichokivuna na ndio walichokula. Wamerudi na mikufu yao hapa. Lakini sio kwamba labda wao pale Algeria kuna timu waliitoa. Sisi tumezitoa timu tatu, taifa lile la Algeria. Sio wao kuifunga, sisi tumezitoa kabisa kwenye mashindano. Kwa hiyo binafsi sisi ndio wenye rekodi kubwa kwa kanda hiyo ya Waarabu. Sisi tunawaweza. Tushawatoa Zamalek, sawa, na hawa Algeria tumetoa timu tatu kutoka hapo. Kwa hiyo binafsi sisi ndio wenye mashindano yetu. Yaani ndio wenyeji wa hizi kazi. Maana tumefika pale tumeshindwa kutishwa, hata kutetemeshwa, hata kutetemeshwa. El Hilal Tripoli nadhani unakumbuka eh? Baada ya kutoa sare kwenye game yao walifanya nini baada ya game? So walitupigia mpaka wachezaji wetu, lakini Simba wamekaa siku moja na nusu pale na mazoezi yetu wamefanya. Hivyo watu wanaona kawaida. Na ndio maana walivyokuja hapa wamekuja na mabodyguard wakaona watu hawawezekani. Fujo yote tuliwafanyia lakini bado wamekaa siku moja na nusu hapa hapa. Tukienda kwao tusende kizembe. Ndio mwisho wa siku wanakuja na mabodyguard wakaambiwa pale lindeni baa. Wewe linda baa kule na wewe linda baa huku.
Hapa hamna tena shughuli ya kuingia uwanjani. Tunapiga chuma tatu, waliwasindikiza kwenda airport. Kwa hiyo ndio Simba. Simba inajua jinsi ya kucheza na hawa jamaa. Lakini hawa wenzetu ndio kwanza wanajifunza sasa hizi. Kwa hiyo acha wakutane na hivi vitu kwa sababu wapo kwenye mafunzo, hawapo kazini, wapo kwenye mafunzo. Kwa hivyo wanavyokutana navyo ni saizi yao.
Swala lingine ni kuhusu Che Malone Fondoh. Yupo katika mwaka wa mwisho wa mkataba wake na ibaki miezi 6 anaweza kupokea ofa kutoka kwenye timu yoyote. Na inavyosemekana kwamba mtani wako Yanga Sports Club amepeleka ofa kwa Che Malone Fondoh aje adabo pale na Baka Mwamnyeto au Job. Wewe hii taarifa kama shabiki wa Simba kusikia beki wako Kisiki mtani wako anamtaka kuboresha kikosi chake, je, unahisi ina faida yoyote kwa Simba Sports Club?
Ina faida, si tu binafsi si atachagua sehemu ambayo anaona kuna malisho mazuri. Kwani hata Chama si aliona Simba malisho madogo? Sikasema anaenda kwenye sehemu yenye malisho mazuri. Mwisho wa siku ule pale yuko kwenye benchi analala. Lakini Simba kadumu zaidi ya miaka 6. Hajawahi kulala kwenye benchi hata siku moja. Lakini kaenda kule kaenda kukutana na usingizi. Maana kule ndo kuna magodoro, Simba huku magodoro hakuna, kuna vyuma tu. Kwa hiyo binafsi hata yeye akichagua kwenda Bwaga Bwaga FC hakuna shida, ni sehemu ambayo kaichagua kwa sababu yeye hakutokea Simba. Ametoka kwao, amekuja Tanzania kufanya kazi. Na akiona hapa Tanzania kuna sehemu ina malisho mazuri zaidi ya Simba Sports, anaweza kwenda kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo hilo kwetu sio shida, sisi tunamtakia kila la heri kama anaamua kwenda sehemu ambaye kaichagua, hatuwezi kumzuia. Yeye binafsi ni sehemu ambayo kachagua katika maisha yake. Lakini Che Malone Fondoh, kwa uelewa wangu mimi, mchezaji anatoka Afrika Magharibi, mwenye uelewa hawezi kukimbilia Bwaga Bwaga FC. Anafuata nini pale? Kama Fabrice Ngoma saa 7 mchana katekwa airport, kaja Msimbazi. Wewe umekuja hapa moja kwa moja Msimbazi, unaona kila siku wenzako wanaenda FIFA kila siku.
Na Ngoma huyo anataka kuondoka.
Nani?
Ngoma.
Ngoma sio anataka kuondoka. Hizo taarifa watu wanakaa tu wanatafuta tafuta taarifa. Ngoma sio anataka kuondoka. Ngoma kwa taarifa zilizopo mkataba wake unaenda ukingoni, maana wapo kwenye makubaliano na Simba. Yeye anavyohitaji, nadhani Simba labda hawahitaji hivyo. Ndio ukiona mtu anaondoka anaondoka kihivyo. Na mimi nataka akiondoka aende huko kwa upande wa pili ambaye alikuwa anakwenda toka mwanzo. Kama kweli anataka kuondoka Tanzania.
Kwa wazee wote waje kule.
Sasa kumbe wazee wanaenda wapi? Siku zote wazee wanaenda mwishoni huko. Sio kwamba hiyo Kigoma mwisho wa reli, hakuna reli nyingine, mwisho ndio huko. Kwa hiyo wakienda huko acha waende tu. Ni jambo la kawaida. Mimi nikimuona Fabrice Ngoma anaenda Jangwani ni sehemu ya kawaida, anaenda kumalizia mpira. Lakini kunaponiambia Che Malone Fondoh, beki katili, beki bora kwa Afrika Mashariki, huwezi kumzungumzia eti akaenda kwa Bwaga Bwaga akafanye nini saizi? Yaani uende kwenye sehemu ina stress uache kula biliani huko, ukale ugali na kisamvu, wewe utakuwa mtu wa ajabu. Yaani uache biliani na ngamia ukale ugali muhogo na kisamvu. Mtu na mjomba wake. Yaani jambo la ajabu sijawahi kuliona. Sidhani kama hicho kitu kipo. Ila saa hizi kuna watu wanakaa kuwapotosha mashabiki wao kwa sababu mashabiki wa Bwaga Bwaga FC wamefungwa vitambaa vyeusi. Kila wanachofanywa wao wanashangilia tu. Wamebadilishwa uhalisia wao wa jezi wanashangilia. Kwa hiyo hata hilo wakilisikia watasahau maumivu yao, lakini naamini wakishapigwa kule Algeria siku ya Jumapili nadhani tutawapokea hapa. Hapa tutawapokea airport. Na airport tutaenda sisi Simba sio kuwapokea. Ndugu zao hata mmoja utamuona hapa. Sisi ndo tutaenda kuwapokea kwa sababu taarifa tunazo kitakachoenda kuwakuta kule. Naamini kilichoikuta national timu yetu miaka kadhaa iliyopita kinaweza kuwakuta Bwaga Bwaga msimu huu pale Algeria.
Na
Uba TV, excellence is our signature.